Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, I go by the name Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukusogezea zile kali zinazokiki na kutendi mitandaoni. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile kali zinazokiki na ku make headline. Na today nimekuletea habari kuhusiana na msanii mkongwe Diamond Platnumz anayesumbua sana Bongo na msanii Harmonize. Kama tunavyoelewa, Diamond na Harmonize hawana uhusiano mzuri tangu Harmonize ajitenge na rekodi lebo yake kubwa ya WCB Wasafi. Na kama tunavyoelewa, kesho kutwa au mwezi wa 12 tarehe 26 msanii Diamond Platnumz atakuwa na 40 ya mwanae ambaye anakwenda kwa jina la Nasibu Abduli Junior Jeyala. Ni mtoto ambaye amezaliwa tarehe 1 na kama tunavyoelewa, msanii Diamond Platnumz anataka achapishe kitabu chake ambacho anataka aelezee maisha yake yote tangu ameanza mziki au pati ya maisha yake yote aliyopitia kwenye maisha yake ya mziki. Na kama tunavyoelewa, miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game ya Bongo Flava itakuwa ni mwezi wa 12 ambao inafanyikia Kigoma. Ni stage kubwa aliyofikia msanii Diamond Platnumz baada ya kufanya mambo yake kaza wa kaza, huku akitaka kuchapisha vitabu vyake, yani anataka andae matamasha makubwa ili wasanii wenzake wamuige au wampende, huku msanii Alikiba akionyesha chuki kwa Diamond Platnumz, hataki kufanya kolabo au kushirikishwa kwenye kitu chochote cha Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz yeye anataka beef la Team Kiba na Team Mondi liishe, ila msanii Alikiba ameonekana yeye hataki liishe. Huku ukija kucheki kwa wasanii wenzetu kama wa Nigeria hapa majirani zetu kama Burna Boy, Wizkid na Davido, ni wasanii ambao wanapenda kuishiana, yani wanapenda kuwa kwa amani na wanawishiana kila siku.